When Uhuru Kenyatta alitutuma huko tukachome pombe na mambo mengine, kesi 6, kwa sababu tulitumia ile njia mbaya. Na sasa tulipata experience hapo, and we are going to deploy that experience to ensure that we must win. Na mtu asijidanganye whether this battle is necessary or not. Wananchi, let me just speak about where we come from. You all know the effects. You all know the economic effects. Unakuta a whole generation is lost. When I was a member of parliament, nilikuwa naitana mkutano ya youth. Napata youth ako na miaka 60 anakuja kwa mkutano yangu, ya mkutano ya vijana. Na usimlaumu, ni kwa sababu miaka 60 hakuna kitu ya kuonyesha. He is as good as a 15-year-old because they have lost a whole generation. So unaitana mkutano, unakuta 60-year-old and 20-year-old in the same meeting because of the problems of this alcohol. So I am very certain that this time we are going to win it. And I just want to say three things. Unajua Professor Kindiki tumempatia kazi ya consumer. Amenyane na consumer. Lakini kuna supply pia. Na supply ni mimi na ndugu yangu Linturi. Because ile pombe mbaya, hakuna pombe inatoka kwa maziwa. Na hakuna pombe inatoka kwa majani chai. Na hakuna pombe inatoka kwa kitu ingine. Pombe inatoka kwa kitu kimoja inaitwa ethanol. Ethanol mwenye kukuza ni huyu Mithika Linturi. Mwenye kuconvert ni huyu Moses Kuria. Sasa mwenye kutumia hiyo product yake, huyu ndio customer ya Kindiki. So ndugu yangu Mithika Linturi na mimi tuko na kazi ya kufanya to control from supply, and I think I am persuaded to think that it's much easier to control from the supply side than from the demand side. Mnataka to control from the supply side? Mko tayari? Mimi nataka kusema mambo mawili, how we control from supply side. One, nimeongea na Rispa Simiyu. Why is Rispa? Rispa ako wapi asimame? Rispa huyu ndiye acting commissioner general wa KRA na chairman wake Anthony Mwaura, tumesikizana. You may sit down, Rispa. Tumekubaliana. And Your Excellency, I need your support here. Kuna mtu hawa askari ukiwauliza, na kuna kitu ameniambia mara mingi na machifu from 2015, can you show me what is illicit brew? Hawakuwa na answer. Today I want to give you an answer. Wewe chief, wewe assistant chief, wewe ACC, wewe DCC. Today I will tell you something. Wende tu hapa, wende hapa Chuka ama hapa pahali inaitwa Shera. Uingie hapo, if you find any wine and spirit 250 milliliters being sold less than 250 shilling, that is illicit. Because tumefanya hesabu mimi na KRA, and we know the cost structure. So hiyo pombe yote unakuta ikiuzwa less than 250 shillings, ujue ni illicit. That person should be treated as a suspect with immediate effect. So usiseme haujui. Sasa mmejua. Kwa sababu mimi na KRA tunajua hiyo ni excise duty, hii ni nini, hii ni cost of ethanol, hii ni nini. Unawezaje kuuza 100 shilling kitu ambao tuko na cost structure identified which says it is 250 shillings? So mimi nimepatia kamati ya finance recommendation kwamba any wine and spirit 250 milliliters should not be sold below cost price, where that cost price is going to be published by KRA from time to time. So mtasema sasa ati imekuwa expensive. Na mimi nakubaliana, lakini mimi nafikiria maziwa kidogo iko hapo chini. Kunywa maziwa. Ha? Kama unafikiria 250 is expensive, si tukunywa maziwa. And I'm telling you something that is scientifically and empirically verifiable. Hiyo ni kitu moja. Number 2. Unajua saa hii tuko na ile stamp Ya KRA, ile excise stamp. Hawa KRA wameweka sheria ya kwamba hiyo stamp is prepaid. Lazima uwapatie pesa ndio akupatie. Lakini hiyo stamp iko na, I can calculate for you the excise duty associated with that stamp. So kama unanunua prepaid, si hata excise duty ulipe mbeleni, si hata KRA watakuwa na pesa hiyo siku. So me, I'm putting notice to manufacturers of alcohol. Once you prepay stamp, the excise stamp, mtu ya KRA atakuwa hapo kwa premises yako, ethanol itapokelewa pale, ukiangalia umpatie pesa ya stamp na umpatie pesa ya excise duty. Tuachane hapo. Kaisari aende na yake ama namna gani? Because we must not make it easy. Hii Kenya tuko na only 3 companies ya simu. Hii simu tunatumia. Tuko na Safaricom, tuko na Airtel na tuko na nini? Na Telcom. Nani hapa hapigi simu sababu ni watatu? Hata breweries wakikuwa watatu, si mtafanya kazi bado? See, so why do you think that we are? Me, I'm the minister in charge of investors, and I'm the minister in charge of industry, na sitaki many manufacturers. So I want to put the bar very, very, very high. Na pia Kindiki pia unisupport, wananchi wasilalamike ya kwamba tumefanya pombe ikuwe expensive. Let us make, if we want to make effective change, we must bite the bullet. Vile tulisema mambo ya kahawa, vile tulisema majani chai, we are not going to hii mashida imetuweka nyuma kwa muda mrefu. So I want to control ethanol. Nataka kuleta minimum price ya hiyo pombe. Nataka kufanya, I want to make it difficult. If you know you cannot prepay your excise duty, please look for another business to do. Biashara ni mingi ya kufanya. Mwisho, hii mashida yote lazima tuishikanishe na mambo ya uchumi. Na ndio sambamba na ile mipango Deputy President anafanya, sisi tuko na mipango ingine kabambe ya kuinua uchumi. Hapa katika Tharaka Nithi County pahali tuko na kaunti zote tunajenga County Aggregation and Industrial Park, ndio vijana wapate kazi. Mnajua wengine wanasema mnatuambia tuache pombe tuende wapi? Sasa kazi tunaleta. Upande wa mazao, nimeambia huyu governor, mimi nasikia watu hapa wananunua dengu. Pato mnauza dengu pesa ngapi? 30, 40. Mimi nimesema kutoka kesho natuma watu wangu, mwenye anataka kuuza 70 shillings tutaanza kununua kesho. 70 shillings, yeah? Na Pato na Susan na waheshimiwa wengine. Ati si ni willing buyer willing seller jameni. Si ni soko ni yangu, si nitarudi bila kuuzia mtu. Kwani nakulazimisha jiji ya Murugara? Mimi niko na 70, utakataa? Mimi nataka tule pale na wewe pale Tunyai tusimame hapo tuseme mimi niko na 70 unirudishe. Siwache mwananchi achague. By the way, ukipata 100 mimi ndio nitakupiga makofi kwanza. Ukipata 100. Mimi yangu ya 70 ni ya ku make sure that brokers don't have a field day. At least ikipungua sana I am guaranteed. Si tulisema kitu inaitwa GMR. Sasa mimi nimesema GMR ya dengu tutanunua 70 shilling. Ukipata 100 hata mimi unisaidie na huo customer nimpeleke Embu na huko kwingine. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you, Waziri Moses. Now, able for everyone to speak, but we'll be able to pick on a few of you to come and speak. And I would plead that we try and save on time. And then we'll also have a microphones moving around the crowd so that we save on time on having to come here. Now, as we have the microphones being moved around, I would want to invite the governor for Isiolo. No, Marsabit, sorry. The governor for Marsabit. And next will be the governor for Meru, and then you'll allow me to have the officers also speak. Thank you.
Thank you very much.
Your Excellency, the Deputy President, Cabinet Ministers present here today, my colleagues, the governors, all leaders, the MPs, the senators, everybody else present here today. Your Excellency, this is a good job. I want to commend the effort by the government, all the officers involved in eradication of this menace. And I want to appreciate your effort. You've really taken this issue head on. I want to reiterate that as governors from the region, on behalf of my colleagues, I want to say that we are with you. We are committed. We must ensure that we join hands in ensuring that our people, our youth, who are getting lost to drugs and all sorts of the alcohol that is being sold around, we must face this thing head on and have it eradicated. Your Excellency, we have had many presenters and a lot of stuff being discussed. The gentleman from NACADA elaborated the route where bhang is being taken through to Nairobi, all the way from Ethiopia. I want to agree with him 100%. There is a lot of drug trafficking passing through Moyale and other parts of my county, Marsabit. I also agree the fact that we need to support our police so that we equip them properly and ensure that they are able to face head-on these criminals who are destroying our youth. Your Excellency, the matter of drug trafficking in Moyale is not a matter that we can exhaustively discuss in public here. We need, as leadership of the county, to seriously sit down with our minister. There's a lot that we can talk about, and I have mentioned to you before. We need to really discuss that matter and sit down and come up with a strategy to face it head on. Otherwise, there are criminals who are seriously equipped. Sometimes they even overpower our police. So you wonder how you expect them to fight these criminals properly. In 2019, I remember, we sat down with the county commissioner then, and we agreed that we were going to post some police posts. I mean, open up police posts and send personnel to those areas to support towards that end. I was then requested as a governor, because there was no funding to put up those posts, if I could look for some resources to help in the building. Your Excellency, I have built those buildings. Unfortunately, the posting has not yet been done.